Mzigo unaanza. Kuna huyu mwamba anaitwa Pastor King. Pastor King alikuwa na dada mmoja ambaye anaitwa Damso. Huyu binti alikuwa anampa pasta taratibu kwa mahaba zaidi. Yaani pasta alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kuomba msamaha kwa Mungu wake na kutubu toba na kusema Mungu nisamehe kwa hili nitendalo. Maana pasta leo alikuwa anaenda kutenda dhambi kubwa sana ninavyokuambia yani. Basi binti Damso akawa anashuka taratibu na kumpapasa kimahaba pasta. Pasta akiendelea kutubu dhambi na kusema Mungu nisamehe kwa hili ninaloenda kutenda. Binti akashuka mpaka chini kwa mjomba Chumali na kufungua zipu ya pasta ninavyokuambia leo ni kisanga yani. Basi binti akaendelea kumpapasa pasta na kushuka mpaka chini kwa mjomba Chumali na kufungua zipu hiyo aweze kufanya mambo ninavyokuambia. Pasta alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kuomba toba tu kwa Mungu wake, maana anaenda kutenda dhambi kubwa sana. Yaani leo pasta alikuwa anachapa mtoto wa Kiarabu ninavyokuambia. Hii pisi imenyooka ninavyokuambia. Basi baada ya lile tukio kupita, baada ya muda mchache Pastor King akarudi nyumbani kwake. Alivyorudi nyumbani kwake akakutana na mkewe. Mkewe akamwambia mume wangu karibu. Pastor King akasema asante ninavyokuambia. Ila Pastor King ukimwangalia vizuri kama alikuwa na wasiwasi kinoma noma kwa tukio ambalo amelifanya muda si mrefu ninavyokuambia. Yaani pastor amechapa manzi nyingine na nyumbani ameacha mke. Hii ni dhambi kubwa yani. Pastor akawa anajilaumu kinoma noma, ukimtazama tu uso wake ulikuwa unaona haya. Basi pastor akamwambia mkewe, nimechoka sana, naomba nikalale ninavyokuambia. Basi pastor akaenda kulala ninavyokuambia. Ila pastor usiku mzima kulala, alikuwa na mawazo kinoma noma, maana akikumbuka lile tukio alilofanya lilikuwa ni baya sana, yani dhambi kubwa kwa Mungu wake. Zingatia ni mtumishi wa Mungu ninavyokuambia. Pastor usiku mzima alikuwa anaweweseka. Mara mke wake Pastor King akamwambia, mume wangu nimekumisi sana, leo nahitaji unipe utamu. Yani mke wa pastor akawa anahitaji mambo, ila pastor akiangalia alikuwa hana mudi kabisa. Pastor alikuwa hataki kufanya chochote na mkewe, maana alikuwa anajilaumu kinoma noma kwa alichokifanya, anaona kama amemsaliti mkewe ninavyokuambia. Yani pastor kila akikumbuka alichokifanya asubuhi ilikuwa noma noma ninavyokuambia, alikuwa anazidi kupata stress. Kipindi mke wa Pastor King akiendelea kumlazimisha mmewe afanye mambo, Pastor King akamwambia, mke wangu nimechoka, unajua leo nimechoka, nilikuwa na shughuli nzito kanisani. Ila ukweli Pastor King hakuwa kanisani leo, alikuwa kwa binti mmoja ya Kiarabu ambaye anaitwa Damso. Yani pastor akatoka kuichapa ninavyokuambia, hii ni balaa. Lakini mke akufurahia kabisa kwa lile jambo mmewe kumkatalia kufanya mavitu vitu ninavyokuambia. Basi mke akaondoka huyo kwa hasira ninavyokuambia. Yani mke akakasirika kwa sababu mume hataki kuichapa. Yani Pastor King alikuwa hataki kuichapa ya mkewe, lakini muda huo lakini ametoka kuchapa manzi nyingine ninavyokuambia. Basi mke wa Pastor King alipotoka, Pastor King akaamka na kukaa na kuanza kusema, e Mungu wangu wa mbinguni, baba yangu, naomba unisamehe kwa hili nililolitenda, maana ni kosa kubwa sana, naona kama nimekufuru yani. E Mwenyezi Mungu, unisamehe mwanao, nimekosa ninavyokuambia. Pastor King alikuwa anaomba kinoma noma, yani Pastor King alikuwa anatubu dhambi zake alizotoka kufanya muda mchache. Lakini muda huo Pastor King anaendelea kuomba, akawa anakumbuka jinsi tukio lilivyotokea mpaka akala mzigo wa yule binti ninavyokuambia. Sasa hapa inatuonyesha chanzo mpaka Pastor King akalala na huyu binti ninavyokuambia. Huyu binti kumbe alimuita Pastor King ili amuombee. Pastor King akafika mpaka kwenye nyumba ya huyu binti ninavyokuambia. Lakini huyu binti ukimwangalia alikuwa anamtamani Pastor King ninavyokuambia, yani kama anampenda fulani, lakini Pastor King yeye alikuja kwa ajili ya maombi, alikuwa Pastor King akamwambia, sitapendelea kufanya maombi ukiwa kwenye mavazi haya, naomba ukabadilishe. Huyu binti alivaa kimini fulani, yani mapaja yote yako nje ninavyokuambia. Kwa hiyo Pastor King akamwamuru akabadilishe mavazi ili aweze kuanza maombi. So huyu binti akamwambia Pastor King, sawa, haina shida, nitaenda kubadilisha mradi uweze kunifanyia maombi, ila kabla sijaenda kubadilisha nilikuwa napenda kujua unatumia kinywaji gani. Pastor King akamwambia, unaweza kunipatia maji tu, yatakuwa yanatosha. Basi huyu binti bila mashaka akaenda kumletea maji Pastor King ninavyokuambia. Baada ya Pastor King kunywa yale maji, baada ya muda kupita, inatuonyesha Pastor King na huyu binti wamelala pamoja, tena wakiwa hawana nguo, wamejifunika shuka moja ninavyokuambia. Hichi kisanga imekuwaje kuwaje hapa? Mara Pastor King anashtuka ninavyokuambia, kuangalia pembeni anamuona binti hapo, akiangalia yeye anajiona hana kitu. Pastor King anasema, oh Jesus, nimefanya nini tena? Hichi kilichotokea mbona sikielewi ninavyokuambia. Pastor King akamwamsha huyu binti, wewe binti amka, amka. Yule binti akaamka usingizini huku akiwa na malingo malingo, yani ninavyokuambia. Pastor King akamuuliza, nini kimetokea hapa? Yule binti akamwambia, kwani wewe Pastor King huelewi kitu gani? Mbona unakuwa kama mtoto? Hey. Pastor King akashtuka na kumwambia, uliniwekea madawa kwenye maji mradi niweze kusinzia tufanye huu upumbavu wako. Huyu binti akasema, sio upumbavu Pastor King, mimi nakupenda ndio maana nimefanya tukio kama hili. Sasa hapa inatuonyesha kumbe Pastor King na huyu binti, Pastor King hakulala na huyu binti makusudi. Kumbe huyu binti alimwekea madawa Pastor King, ndio maana lile tukio likatokea ninavyokuambia. Hichi ni kisanga. Yaani huyu binti kweli ni shetani ninavyokuambia. Yaani amemwekea madawa Pastor King ili aweze kulala naye ninavyokuambia. Hii ni noma.
Turudi upande wa pili, Pastor King kila akikumbuka hili jambo alikuwa anawaza kinoma noma, yani alikuwa anapata majuto kinoma noma ninavyokuambia. Basi Pastor King bila agiza akaamua kwenda sebleni kwa mkewe, maana mkewe alikuwa amekasirika kinoma noma baada ya Pastor King kukataa kufanya jambo na mkewe. Na basi Pastor King alipofika kwa mkewe akamuita mkewe, mke wangu, kuna jambo nahitaji kukwambia. Akamwambia, niambie mme wangu. Pastor King alikuwa analia kinoma noma huku akimwambia mke wake, Nisamee, nisamee. Mke akamwambia, nikusamee umefanya nini mume wangu? Pastor King akamwambia, leo nilienda kwenye maombi kwa binti fulani, nimefika pale yule binti akaniwekea madawa kwenye maji. Baada ya kuniwekea madawa nikajikuta nimelala naye mke wangu, naomba unisamee.
Pastor King akiwa analia, mkewe akamwambia, usijali mume wangu, hayo yote ni majaribu ya shetani, yani kama mtumishi wa Mungu lazima upitie hayo majaribu. Mkewe akawa amemfariji mumewe ninavyokuambia, akamchukua na kumkumbatia, yani ikawa inaonekana kama mke amemsamehe mumewe bwana. Hasa siku zikazidi kukata ninavyokuambia, Pastor King akawa anaendelea na mitikasi yake kanisani ninavyokuambia. Huku upande wa pili unamuonyesha yule binti ambaye amelala na Pastor King yupo chumbani kwake, chumba kizima kimejaa picha za Pastor King, huku huyu mchumba akisema, oh Pastor King, nakupenda sana, yaani kwa lile tukio tulilolifanya sijutie hata kidogo, ninavyokuambia niko tayari kufa kwa ajili yako. Yani huyu binti alikuwa anampenda Pastor King kinoma noma, yani hata kwa lile tukio alilolifanya huku kanisani kwa Pastor King, Pastor King alikuwa anaendelea na mitikasi yake, yani alikuwa anaendelea na maombezi yake na kuwamwagia waumini wake upako ninavyokuambia. Upande mwingine unamuonyesha mke wa Pastor King, Pastor akiwa anaendelea na maombi, huyu mke wa Pastor King alikuwa anamwangalia kwa jicho la husda mmewe, yani kama anamnyali fulani yani. Yani huyu mke kama bado ana kinyongo ninavyokuambia, yani kama hajamsamehe mumewe kwa lile jambo alilolifanya, yani kama ana kitu moyoni ninavyokuambia. Mbona hichi kisanga? Basi tuendelee kuungana tujue kuna jambo gani linalomsibu kwenye moyo wake. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu mke wa Pastor King akawa anazidi kuleta vimbweka mwanangu, yani siku zikawa zinazidi kukata ninavyokuambia, yani kila siku ni vituko minuno humo ndani, yani hakuongeleki wala akiliki ninavyokuambia. Yani mke alikuwa anagoma hadi kulala na mumewe ninavyokuambia, yani Pastor King akiomba mzigo alikuwa apewi ninavyokuambia, yani nyumba ilikuwa imechafuka kinoma noma yani. Yani Pastor King kila akiwa anajaribu kuomba mzigo yani wa mkewe, yani mkewe alikuwa anamwambia, mkewe akawa anamwambia nenda huko huko kwa malaya zako, mimi na wewe siwezi kufanya chochote yani ninavyokuambia. Bwana, kumbe mke alikuwa hajamsamehe mumewe ninavyokuambia. Yani kumbe mke alikuwa ameweka kinyongo kwenye moyo wake ninavyokuambia. Hichi ni kisanga. Yani kila siku ilikuwa ni minuno humo ndani. Yani Pastor King alikuwa kila akijaribu kuomba msamaha, lakini mke alikuwa haambii wala asikia, alikuwa anamwambia nenda huko huko kwa malaya zako ninavyokuambia. Hichi ni kisanga ninavyokuambia. Yani mke alikuwa hajamsamehe kabisa mumewe yani. Yani Pastor King yeye alijua alivyomwambia ukweli mkewe yalikuwa yameisha, kumbe mke alikuwa ameweka kinyongo na hili swala lilikuwa linamuumiza sana kwenye moyo wake ninavyokuambia. Hii ni kisanga mwanangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee na mchongo wetu. Yani visa vilikuwa vingi kinoma noma na vilikuwa vinaendelea. Kuna siku moja hiyo Pastor King alikuwa kwenye maombi usiku. Hiyo Pastor King alikuwa kwenye maombi mazito usiku ninavyokuambia. Alikuwa anamuomba Mungu wake amsamehe, yani amsamehe kwa kila dhambi alilotenda. Yani Pastor King alikuwa anaomba kwa sauti, kwa sauti, alikuwa anaomba naomba naomba usiku mzima ninavyokuambia. Lakini Pastor King alikuwa anaomba kwa sauti ya juu ninavyokuambia. Yani Pastor King alikuwa anaomba kwa sauti ya juu ninavyokuambia, alikuwa anaomba kwa sauti ya juu, alikuwa anaomba kwa hisia kweli kweli. Mara mke akaja na kumwambia Pastor King, "Hey, wewe huoni usiku tunaomba tupunguzie kelele." Pastor King akashangaa na kuanza kumwambia mkewe, "Mke wangu umekuaje siku hizi? Huoni nipo kwenye maombi? Unanikataza nisiombe, huoni ni dhambi kubwa?" Mke akacheka na kumwambia, "Hey, yani mimi kukataza usipige kelele, hiyo ndio dhambi. Ila uzinzi uliofanya na wanawake zako sio dhambi, si ndio? Naomba usipigie kelele usiku huu." Yani Pastor King akawa amebaki kimya tu, akawa anamtazama mkewe, yani ninavyokuambia. Yani mke alikuwa analeta vimbweka na visa mbalimbali ninavyokuambia. Yani ndani kulikuwa kulaliki akuliki ninavyokuambia. Yani ilikuwa kisanga kidogo tu, mke alikuwa anakumbushia tukio alilofanya mmewe ninavyokuambia. Pastor King alikuwa anazidi kujutia na kumwambia Mungu wake, kwani mimi nimekosa nini mpaka umenipa jaribu zito kama hili ninavyokuambia. Siku moja Pastor King akiwa ametulia nyumbani kwake, mara akaja yule binti Damso ninavyokuambia. Yani yule binti akaja ndani mpaka kwa Pastor King, yani ninavyokuambia. Pastor King akaanza kushangaa na kumwambia kwa sauti ya ukali, naomba uondoke nyumbani kwangu, kile ulichokitenda hautosheki, sihitaji kukuona wewe shetani, ondoka kwenye nyumba yule binti kwa madaa kabla haja Basi yule binti kwa madaa akawa anamwambia Pastor King, kabla sijaondoka nipende tu kukushukuru kwa ule usiku, nilienjoy kweli kweli kwa ile burudani yako.
Basi
Pastor King akawa anashangaa, huyu ni shetani nini? Yaani kwa jambo lote alilofanya lakini bado hajutii. Yule binti akamwambia, pia kabla sijaondoka napenda kukuambia nina mimba yako, najua mkeo hawezi kukuzalia, kwa hiyo inabidi utunze hichi kiumbe ambacho umepata na mimi. Pastor King akasema, haliwezekani, haliwezekani, naomba uondoke humu ndani kabla sijakuitia mwizi. Yule binti akamwambia, haina shida kuniitia mwizi, wala sija kufanya mimi naondoka, ila jua kwenye hili tumbo nina kiumbe chako.
fujo
Yule binti huyu akaondoka ninavyokuambia.
basi
Hili jambo lilikuwa linamtesa sana Pastor King, yani kila akiwaza alikuwa anajutia, na ukizingatia yeye anafahamika kwa jamii na pia ni mchungaji wa kanisa kubwa, hili jambo likijulikana itakuwaje ninavyokuambia.
yani
Hichi ni kisanga mwana. Siku moja Pastor King akiwa amelala alikuwa na sweat kinoma noma, yani alikuwa na joto kali, yani mixer kukohoa, yani ninavyokuambia. Mkewe kumwangalia hivi akamwambia, mume wangu inabidi twende hospitali, mbona kama homa imekuwa kali. Pastor King akasema, Pastor King akamwambia mke wangu, hapana, Mungu ataniponya tu, najua haya ni mapito tu, ni majaribu ya shetani ninavyokuambia.
Hapana.
Hapana, inabidi uende hospitali kwa hii hali, hali imekuwa mbaya sana. Ila Pastor King alikuwa mbishi, alikuwa hataki kwenda hospitali, alikuwa anaamini Mungu wake atamponya ninavyokuambia.
Sana.
Ila huyu mke akukubaliana na hii hali, akamchukua mumewe na kumpeleka moja kwa moja mpaka hospitali. Walivyofika hospitali, daktari akampokea na kufanyia vipimo vyote ninavyokuambia. Kisha daktari akamfuata mkewe na kumwambia, majibu yametoka, ila tunamsubiri mumewe hapo aamke ili uweze kumpatia majibu yake. Mke akasema, unasubiri aamke umpatie majibu gani? Mimi si mkeo, unaweza kunipatia? Daktari akawa na sita sita na kumwambia, siwezi kutoa haya majibu mpaka mwenyewe aamke, maana haya majibu ni asili sana. Mke akawa anamwambia daktari, mimi na yeye ni mwili mmoja, unaweza kunipatia hayo majibu? Kwani nani kamleta hospitali mpaka mimi unifiche? Utaki kunificha, niambie. Basi baada ya mke kulazimisha muda mrefu sana, daktari akawa hana jinsi, akamwambia. Basi daktari akamwambia mumeo ameathirika na ukimwi ninavyokuambia, hapo alipo ana virusi vya ukimwi na amefikia stage mbaya sana ninavyokuambia.
Mke akashtuka na kusema, he, ameathirika kivipi?
Daktari akamwambia ndio hivyo majibu yamekuja hivyo, yani mumeo ameathirika na anabidi aanze dozi haraka sana. Mke akainuka kwa hasira na kuondoka ninavyokuambia.
Yaani mke baada ya kusikia hilo akaamka kwa hasira na kuondoka ninavyokuambia.
Baadaye pasta baada ya kuamka, daktari alimpatia majibu yake. Pasta akawa na mawazo kinoma noma, yani pasta alikaa mwenyewe na kuanza kulia huku akimwambia Mungu wake, Mungu, mtihani gani umenipa mja wako ninakwambia. Mungu, umenipatia changamoto gani? Mbona mja wako unanifanyia vitu kama hivi, unanipatia mitihani migumu? Yani pasta alilia kinoma noma na kujutia kila kitu ambacho amekifanya. Yani pasta hapa alikuwa anajutia kwa nini alienda kwa yule binti siku ile. Yani pasta alikuwa anajutia mambo mengi ninavyokuambia. Ila daktari alikuwa anampa moyo daktari na kumwambia, huo sio mwisho wa maisha, utaishi wewe, fuata tu maelekezo ya daktari utakuwa vyema kabisa ninavyokuambia. Yani hichi kimekuwa kisanga yani pasta imemuuma kinoma noma yani wanangu. Siku zikazidi kwenda yani nyumbani kwa pasta, asubuhi moja pasta alikuwa anaamka taratibu akaenda mpaka kwenye friji. Kufika kwenye friji anafungua hivi, anakuta friji limetenganishwa ninavyokuambia. Yani upande mmoja wa friji limeandikwa Pastor King, upande mwingine limeandikwa jina la mkewe. Yani vyakula vya huku viko vingine na vyakula vya huku viko vingine. Yani pasta akaanza kushangaa, hii imekuwaje tena? Mbona vitu vimetengwa na hii shughuli imeanza lini? Huu taratibu umeanza lini humu ndani? Mbona tukuaga hivi zamani ninavyokuambia? Pastor King akaamua kurudi kwa mkewe na kumuuliza, kwa nini umetenganisha vitu kwenye friji bwana? Mke akamwambia, toka huko, mimi siwezi kushare na wewe. Unataka nishare na wewe uweze kuniambukiza? Mimi siwezi kufanya huo upuuzi. Nenda kwa hao malaya zako ambao wamesababisha mpaka umekuwa hivyo. Naomba uniache. Yaani mke aliwaka kinoma noma, kisha mke akaondoka moja kwa moja mpaka chumbani. Kufika chumbani, Pastor King akamfuata. Pastor King akamwambia, mke wangu, mbona umekuwa hivi? Pastor King akamwambia mke wake, mbona umekuwa hivi? Mke akamwambia, naomba uniache na tena nahitaji talaka yangu. Pastor King akaanza kushangaa, imekuwaje tena mke wangu unataka kuniacha kwenye hali hii? Jamii itanichukuliaje? Mke akasema mimi sijali hiyo jamii, nenda kaieleza upuuzi uliofanya na hao malaya zako, naomba talaka zangu na ninaondoka leo hii humu ndani. Yaani mke wa Pastor King akaanza kukusanya virago vyake ili aweze kuondoka ninavyokuambia. Yaani Pastor King akawa anambembeleza mkewe abaki, lakini mke alikuwa hataki. Basi mke akamwambia Pastor King, mwanasheria wangu atashughulikia swala la talaka. Leo hii mimi naondoka, siwezi kuishi na wewe, siwezi kuishi hapa niwe nasubiria kifo changu, umesikia? Basi mke wa Pastor King akachukua virago vyake na kuanza kuondoka ninavyokuambia. Hichi ni kisanga. Yaani Pastor King anapitia kwenye hali nzito ninavyokuambia, yani changamoto ninavyokuambia, yani huu mtihani uliopatiwa ni mkubwa zaidi ninavyokuambia. Licha Pastor King kumwambia mkewe, mke wangu, kwa kipindi hicho inabidi unipe faraja, sio kuomba talaka, lakini mke alikuwa hataki kabisa. Alikuwa anamwambia mumewe, yani hizo faraja utaenda kukupa hao malaya zako waliokupa huo ugonjwa, mimi siwezi kukaa hapa, yani hichi ni kisanga wanangu. Yani mke wa Pastor King kachukua uamuzi mgumu, kaamua kuondoka nyumbani na anadai talaka ninavyokuambia. Yani Pastor King anapitia changamoto balaa balaa ninavyokuambia. Siku inayofuata Pastor King akaingia kanisani ninavyokuambia. Alivyoingia kanisani kila mtu akawa anamwangalia kwa nyodo, yani ninavyokuambia, sijui kitu gani kinaendelea. Pastor King akasogea mpaka mbele. Alivyosogea mbele akafungua Biblia na kuwaambia, jamani, naomba mfungue ukurasa wa Korinto 7 mstari wa 12. Lakini kila mtu alikuwa amekaa kimya ninavyokuambia, hajafungua kitu chochote ninavyokuambia, wala alikuwa hajigusi. Mara kanisa likaanza minong'ono ninavyokuambia. Yani kanisani kukawa na minong'ono, yani watu wanaanza kusema chini chini huku wanajificha ninavyokuambia, na yani watu wa kanisani wakaanza kuongea huku wanajificha kimya kimya ninavyokuambia, huku wakisema huyu mchungaji gani anatuambia sisi tuache dhambi afu yeye anafanya dhambi kibao, yani kamsaliti mkewe, yani hapo yenyewe ana magonjwa kibao ninavyokuambia. Yani kanisa zima lilikuwa halitaki tena kumpa ushirikiano Pastor King ninavyokuambia. Pastor King kila akirudia, jamani, fungueni ukurasa fulani kwenye Biblia, lakini watu walikuwa hawataki kabisa. Yani kanisa zima lilikuwa limemtoa Pastor King ninavyokuambia. Mara akaja pastor mwingine akampatia Pastor King simu ninavyokuambia. Pastor King alivyopokea ile simu ilikuwa inasema, tumechukua maamuzi kama kanisa kukusimamisha, hautaendelea na huduma kwenye kanisa hili kwa sababu ya tabia zako ulizozifanya. Uchunguzi unaendelea. Mara moja kuanzia leo naomba uache shughuli zote hapo kanisani. Pastor King akabaki kushangaa na kuondoka kwa aibu pale kanisani ninavyokuambia. Kila mtu alikuwa kama anamzomea ninavyokuambia. Yani Pastor King akapata aibu kubwa sana ninavyokuambia. Yani haya yote yamesababishwa na yule binti ambaye anaitwa binti Damso ninavyokuambia. Hichi ni kisanga wanangu.
Yaani hili lilikuwa pigo kubwa sana kwa Pastor King. Pastor King akaamua kurudi zake nyumbani. Hapo ana mawazo kinoma noma ninavyokuambia. Mke hana na kanisani amefukuzwa ninavyokuambia, na hapo ameasilika ninavyokuambia. Pastor King akawa na mawazo kinoma noma, ajui atafanya nini, ajui atatenda kipi ninavyokuambia. Yaani Pastor King akawa anamlaumu. Yaani Pastor King alikuwa anajilaumu tu huku akisema na Mungu wake, Mungu, Mungu, mitihani gani umenipatia? Mbona hili jambo ulonipatia ni zito sana ninakwambia. Yaani Pastor King alikuwa na mawazo kinoma noma, stress ninavyokuambia. Yaani kichwa chake kilikuwa cha moto ninavyokuambia. Alikuwa anajutia kila kitu kilichotokea kwenye maisha yake. Yani kwa muda mfupi tu Pastor King maisha yake yameharibika, mke kamkimbia, kanisani kafukuzwa, na hapo ana magonjwa kibao ninavyokuambia.
Yani.
Yaani hii ni barabara. Muda huu sasa Pastor King alivyokuwa na mawazo kinoma noma, akakumbuka mstari wa Diamond, yani bora anywe pombe apunguze mawazo ninavyokuambia. Pastor King akachukua pombe na kuanza kuzipiga ninavyokuambia. Pastor King alikunywa pombe mpaka akazima ninavyokuambia, alilala pale pale, yani pombe zilimleva kinoma noma yani. Sasa Pastor King kipindi alivyozima akaja binti Damso. Ukikumbuka vizuri, huyu binti ndiye alisababisha haya matatizo yote mpaka Pastor King anapitia wakati huu mzito. Huyu binti alivyofika pale akamuinua Pastor King na kumlaza vizuri ninavyokuambia, na akafanya usafi nyumba nzima ninavyokuambia. Yani huyu binti ana moyo kinoma noma yani. Usingizi ukaisha ninavyokuambia, na pombe kichwani ikakata. Kuangalia vizuri akamkuta yule binti Damso ninavyokuambia. Pastor King akamfuata huyu binti na kumwambia, yani wewe umeniharibia maisha yangu, lakini bado unanifatafata. Wewe binti ni shetani kabisa. Umefanya mke wangu kaondoka, umefanya mke wangu kaondoka, kanisani nimefukuzwa, hapa sielewi, maisha yangu yameharibika kwa ajili yako, lakini bado unanifatafata. Yule binti akamwambia, hapana Pastor King, mimi nipo hapa kwa sababu nakupenda na nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Pastor King akashangaa, unanipenda ndio maana umenifanyia haya yote, yani umeniambukiza virusi afu leo hii unanifanyia hivi. Huyu bidada Damso akashangaa na kumwambia, haiwezekani, mimi sina virusi kabisa Pastor King, nakwambia. Binti akamwambia Pastor King kwamba yeye hajaathirika. Akamwambia bado unanidanganya tu, sihitaji kukuamini wewe binti kwenye maisha yangu, ulionitendea haya yanatosha, naomba uondoke.
Silika.
Basi huyu binti akamwambia, kama unahitaji niweze kwenda hospitali nipime mali nikuthibitishie hili, naweza. Pastor King akamwambia, unachelewa, kama unaweza kwenda kuthibitisha, nenda kathibitishie na niletee hapa kithibitisho hicho. Basi huyu binti akaenda mpaka hospitalini ninavyokuambia, akaenda akapima, daktari akampatia majibu yake. Binti akachukua yale majibu yake na akaangalia hivi, akawa kama ana jazba ninavyokuambia, huku akawa na mshangao mzito ninavyokuambia. Basi binti akapanda mpaka kwenye gari lake na kuondoka haraka haraka ili aweze kwenda kwa Pastor King. Basi binti alivyofika kwa Pastor King akampatia ile karatasi ya majibu, huku akimwambia Pastor King, hiyo ni karatasi ambayo inaonyesha majibu ya vipimo vyangu, mimi sijaathirika. Pastor King akaanza kushangaa. Alivyochukua ile karatasi na kuisoma akaona binti kweli hajaathirika ninavyokuambia. Hey, Pastor King akaanza kuwa na mshangao. Pastor King akaanza kuwa na mshangao. Sasa nani kamwambukiza huu ugonjwa ninavyokuambia? Hichi ni kisanga. Yaani kwamba huyu binti hajamwambukiza Pastor King, nani atakuwa kamwambukiza Pastor King?
Anga.
Na Pastor King kwenye maisha yake yote amelala na wanawake wawili tu, mmoja ni mkewe, mwingine huyu hapa ambaye alilala naye kimakosa ninavyokuambia. Sasa hapa Pastor King akaanza kujiuliza, je, ni mkewe aliyemwambukiza au huyu binti anamuongopea?
Je,
Oya wanangu, hichi ni kisanga ninavyokuambia. Kama unahitaji sehemu ya pili usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha comment hapo neno next ili uweze kujua nani kamwambukiza Pastor King ninavyokuambia, nani kampatia virusi Pastor King.
kisha
Eh bwana, hii ni familia ya burudani kutokea NM Movie ninavyokuambia, Nzuko.